Unajua, sikiliza nikwambie, kuna watu hawaelewi kwamba wamezaliwaje. Yaani wanafikiri kwamba wameshushwa tu, ushushwa wewe umekuwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani sikiliza, baba yako na mama yako walipata muda faragha, walipata muda. Achana na wale wanaozaliwa kwa bahati mbaya, kwa sababu kuna wazazi wengine unakuta mtoto anamtafutia baa hivi, katoto kakitoka tumboni kameshikilia bia, utakashangaa. Washinde kwa jina la Yesu. Mtoto kuna sehemu yake ya kutafutiwa, na ndio maana yani unajua, yani leo we macho makubwa, niletee kile kitambaa, kimbia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kuna sehemu ambazo John, ukimtafuta mtoto wako atafanana na wewe copyright. Kuna sehemu, lakini kuna watu wengine wanaenda kumtafuta mtoto sehemu ambazo hazieleweki. Ndio maana unamwambia kwamba hivi huyu mtoto amefuata kwa bibi au amefuata kwa nani? Yaani anakuwa na irregular shape, wazungu wanasema haeleweki eleweki, kama kiazi mbatata. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwanaane ukiwa umetulia, ukiwa uko faragha na mume wako wa ndoa, ukasema baba, ukasema mama, leo tunataka tutoe kitu, kitoto kinatoka kizuri na kina akili hatari. Bwana Yesu asifiwe. Sio kitoto unaenda kukitafuta ba, kitatoka kimeshika mzinga wa konyagi, kimepinda baraa. Ndio wale wanaonyoa viduku. Wewe mtu, Biblia inasema kwamba wanaonyoa viduku hawataenda mbinguni. Imesema katika kitabu cha Yeremia.
Ya. Denge.
Yaani nije nikuta hapa mtoto anaingia kanisani amenyoa kiduku, kija na kunyoa na wembe na piga kipara hatari sana. Bwana Yesu asifiwe. Alafu namwambia asante Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haiwezekani. Kuna vitu vingine havina maana kuviiga. Leo hivi ukienda Ulaya watu wanatembea suruali zinataka kuangalia, yani suruali inashuka hivi mpaka unamuonea huruma. Sasa huyu shetani anatesa watu nyie jamani. Washindwe kwa jina la Yesu. Unakuta mtu anatembea mara bega moja liko juu, lingine yuko chini. Sasa unamwambia sasa huyu upepo ukija si anaanguka. Na wakati Mungu amekuumba ukiwa na ujasiri, ukiwa na mwili wako mzuri, ukiwa umependeza, ukiwa na rangi yako nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nawashukuru sana wanangu, hakuna hata mtu mmoja anayetumia kasabuni. Wote mna natural color. Haleluya. Na Mungu anapenda jinsi ulivyo. Kwa sababu wa Mungu unajua Mungu amekuumba, yeye mwenyewe anajua jinsi alivyokuumba. Sasa siku ukija kuaga dunia atasema, mwanangu, nilikuumba wewe ni mweusi mangara na nilikupenda na weusi wako. Sasa mbona hivi kweli wewe ndio Doris kweli wewe? Mbona kama umebadilika? Wewe sio Queen Elizabeth, mbona umekuwa mweupe kiasi hiki? Unamwambia baba, unajua, nenda kanisubirie kwa wale wazinzi pale kwenye tanuru la moto. Lakini The Dreamers Gospel Church hakuna mtu anayetumia kisabuni kwa jina la Yesu. Wote wana natural color. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kuna upendo ambao hauwezi kupimika. Unaweza ukaenda leba wewe mwanaume, sawa, utatoa pesa kwa ajili ya mwanamke wako kujifungua, utatoa sawa, kila kitu utagharamika, lakini uchungu ataupata mama tu. Bwana Yesu asifiwe. Ataupata mama tu. Sijui kama mtu anaweza kunisomea kitabu cha Yohana 15 mstari wa 13. Yohana 15 mstari wa 13. Naomba wewe nenda kachukue mic umpe mtu hapa anayesoma Biblia. Ile kubwa ile. Mic kubwa kubwa. Chukua hiyo na hiyo hapo. Uwagawie mmoja mpe huyu mwingine yule. Aliyepata Yohana, uwashe mic. Uliopata Yohana 15 mstari wa 13. Yohana 15 mstari wa 13. Chapu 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 chapu.
Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake.
Amen.
Maliza kusoma unazima mic. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba Yohana 15 mstari wa 13 kwamba hakuna aliye na upendo kama huu. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba anayeweza kutoa uhai wake, anayeweza kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi nataka nikuulize kitu kimoja. Uzuri hapa wote ni wanawake, wanaume ni wachache, sawa? Mimi nawaambia, niliwaambia kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu. Na Biblia inaniambia kwamba ukinitumikia nitakuheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kumcha Bwana ni chanzo cha nini? Cha maarifa. Kwa maana kwamba mimi hakuna kitu nisichokijua. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana siku ile niliwaambia kwamba ukichukua chumvi na ukiweka sukari, kitu ambacho kitasikika ni nini? Ni chumvi. Hayo ni mambo ya mapishi sasa. Sasa na mimi nakwambia leo, mimi siwezi kuzaa. Mimi ni mwanaume, lakini nayajua mambo yenu nyie, kwa sababu yote Mungu ameshanijalia na yafahamu. Nataka niwaambie kitu kimoja. Leba ni sehemu ambayo ukienda hauna uhakika wa kutoka salama. Bwana Yesu asifiwe. Kitendo cha kuingia leba hauna uhakika kama utajifungua nini salama, kwa maana kwamba yale ni maisha yako ambayo umehatarisha, unaamua kwenda kwa ajili ya kumzaa mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Anaongea uongo? Kwani mimi ni mwanamke? Nimejuaje? Kwa sababu mimi Mungu yuko ndani yangu ananiambia hivyo vitu. Bwana Yesu asifiwe. Leba ni sehemu ambayo anaingia mama mjamzito. Yaani pale hata kama mwanamume wako anakuita husband kiasi gani, hawezi kuingia leba. Yaani atamwachia nesi, nesi malizana naye huyo. Sasa nesi akitoka nje ya mlango anasema vipi, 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 tayari, tayari, ingia ndani uone kimbembe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana kwamba pale mwanamke amejikana yeye nafsi yake, ameamua kujifunga tumbo na ameamua kwenda kutaka mtoto. Haleluya. Ni sehemu ambayo sio ya kuchezea, ni sehemu ya kuhatarisha. Ndio maana Biblia inasema kwamba rafiki, mtu anayeweza kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki yake ndio upendo kamani. Na upendo huo ambaye mtu anaweza kutoa kwa ajili ya rafiki yake yani sikiliza, hauna tofauti na yule mama yangu ambaye amekuzaa wewe. Hana tofauti na upendo ambao mama amekuzaa wewe mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Mama aliingia leba ili uweze kutokea. Mama aliingia leba ili uweze kutokea wewe. Haleluya. Kwa maana kwamba ni upendo ambao hauna kipimo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kuna vitu ambavyo huwezi kuvilinganisha. You cannot compare the love of mother for his kid. Hata kama mimi nitamtumia mama kiasi gani, lakini sintoweza kufikia upendo wake. Haleluya. Hata kama ufanye vipi, hautoweza kufikia upendo wa mama. Na ndio maana Biblia inasema kwamba waheshimu baba na mama ili uweze kupata heri na baraka duniani na siku zako ziweze kuongezeka. Kwa maana kwamba Mungu wa duniani ni mama yako, Mungu wa duniani ni baba yako. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini mimi nawaambia leo, mama na baba, mtu ambaye anatambulika sana ni mama. Na ndio maana unapokuta umeumia huwezi kusema baba yangu, bali utasema mama yangu. Haleluya, piga makofi kwa Bwana Yesu. Likatarabu ripo ripo ripo. Nimesema kwamba nayajua yote kwa sababu Yesu yuko ndani yangu. Haleluya. Ni nani ambaye ameshawahi kuumia akasema baba yangu? Hiyo haipo. Na hata kama baba yako akifariki haitauma sana, itauma, lakini huwezi kukompea na mama, mama, mama. Sikiliza nikwambie. Hizi beti leo zinanihusu. Ngoja niwaambie kitu kimoja. Sema ehe. Hakuna kama mama. Mama leo anaweza akafariki, baba linaweza likaoa mama mwingine na likakusahau kabisa.
Na likachukua maneno ya mama wa kambo. Huyu mwanao unajua ni jeuri sana. Hivi unamjua Deus? Huyu Deus sio yule. Na baba likavimba kichwa kikubwa kama fenesi, likaja likaanza kukupiga wewe. Lakini mama anayejielewa, yule mama aise, huwezi kumwambia kitu chochote kwa mtoto wake. Hata kama ni chizi, anasema kwamba huyu ni mwanangu, huyu ni mwanangu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana maandiko anasema kwamba hakuna kama mama, sio kwamba hakuna kama baba. Hiyo hakuna kama baba ni baba wa mbinguni, lakini huyu baba ambaye unamuona hapa anashusha suruali huyo sio. Lakini imeandikwa kwamba hakuna kama mama. Haleluya. Mama ni mama tu anayekunyonyesha wewe mpaka unakuwa na akili kubwa, unakuwa na mikono. Leo katoto kachanga kama kale, ukikapiga kakonzi hapo umekamaliza. Lakini mama anamnyonyesha, unaona amekuja kanisani na mtoto wake. Hapa alipo katoto kanakula, yani kanakula kanasinzia vizuri. Lakini kakiamka eti kanaleta ujeuri. We mama umenizaa mimi wewe. Kwanza usingenizaa mimi ningekuzaa. Adabu ikushike, kichwa kikubwa kama sijui kona ya godoro. Bwana Yesu asifiwe. Lazima mlee watoto katika maadili. Haleluya. Leo hii unakuta kwamba kijana amekuja mjini, tayari amefanikiwa maisha yake, ana kikazi fulani. Leo akipigiwa simu na mama yake anaikata pop, au hapokei simu. Lakini kikipiga kimchepuko cha 85, kwa sababu kuna wengine wana michepuko mpaka wanasahau majina, anapokea hapo hapo. Laana ile kwako kwa jina la Yesu. Mama yako ndio wa kwanza. Haleluya. Mama yako ni mama yako tu, hakuna mwingine kama mama. Bwana Yesu asifiwe. Leo najidai unachomekea na sura zenyewe una shapeless, umechomekea kitambi chenyewe hakipo, ni kitambi cha minyoko. Leo mama yako anakupigia simu unamwambia mama, tatizo mama naye anazingua, yani unajua yani anazingua, afu mimi niko busy na baby, mpumbavu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiona simu ya mama yako kwanza inabidi unatabasamu. Unajua kwamba pale ulipo wewe ni yeye ndo amekuweka. Haleluya. Hata kama yeye unamuona mshamba kiasi gani, lakini alikubeba miezi 9 tumboni. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kama wewe unamdharau mama yako, hebu mzae kama unaweza. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana leo watu wengi wanashindwa kufanikiwa kwa sababu wanalaana na mama zao. Wengine ambao wameenda vibaya zaidi unakuta wanaoa mama zao. Hivi wana akili? Wana akili kweli? Unamuoa mama yako, pumbavu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani pale ambapo umetokea, alafu ndio unachukua ogani yako unaingiza pale. Una akili wewe? Yaani sikiliza, watu kama hao Mungu hana discussion nao. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana laana zinakuwa, Mungu anachukia, anaamua kuleta magonjwa ya ajabu. Leo mwanamume na mwanamume wanaoana. Jamani, imeandikwa wapi? Na mimi sikiliza nikwambie, ole wake wale wanaume ambao wanataka wanawake kinyume na maumbile, ambaye unanisikia wewe, adabu ikushike. Bwana Yesu apewe sifa sana. Yaani siku nikikuta nikikufumania, hata wewe uko na msichana unamwingilia kinyume na maumbile, ninakupiga msumari na wewe akili iko kae sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu vingine ni vya kipuuzi. Kila sehemu sisi unajua by profession mimi ni engineer. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunasema kwamba you have to use the proper tool for proper work. Yaani utumie kifaa chako kulingana na kazi husika. Wewe unachukua unageuza vitu, wewe unajifunza kwa nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni laana tu. Alafu wao ndio wanajidai kwamba yani mimi noma, yani mimi noma. Sikiliza, wanawake nyie ni jeshi kubwa, Mungu anawapenda. Hata kama mwanaume asipokupenda, lakini Mungu anakupenda asubuhi ya leo. Na mimi ameniambia kwamba hata kama mwanamke wako, hata kama mume wako atakuwa anakulazimisha, achana naye. Achana naye. Na ukija hapa na kuwekea mkono hautopata laana.
Haiwezekani wanaume wengine mnakuwa wanaume suruali, mnaomba wanawake zenu nyuma ya maumbile. Tena unakuta linanuna kabisa, yani mimi usiponipa mimi nakupiga mimi utaona mimi siwezi kukupa hela mimi. Pumbavu zako. Kama unaona ni raha, nenda kafanywe na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vingine sisi wachungaji tusipovikemea vitadhihirishwa. Lazima niseme kwa sababu nimeumbwa kusema. Mimi ni mwalimu, mimi ni mtumishi wa Mungu, na Mungu anachukia hayo matendo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Wewe kijana ambaye Mungu amekujalia, Mungu amekujalia, umempata mama bora. Pengine mama amehangaika, maskini wa Mungu, ameungua pale barabara ya 9, sijui anapika vitumbua vyake, amekusomesha mpaka chuo, umemaliza, umepata kazi, tena una wadhifa mkubwa tu, lakini mama yako hutaki aje nyumbani kwako, hutaki aje nyumbani kwako, hutaki hata kumtumia vocha. Nasema hivi, lazima laana ile kwako. Ukitaka ufanikiwe, ukitaka ufanikiwe, ishi na wazazi wako vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Ishi na wazazi wako vizuri, kwa sababu kwenye amri 10 za Mungu, ukisoma amri ya 5 inasema kwamba waheshimu baba na mama ili upate heri na baraka duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani amri ya 4 inasema kwamba ikumbuke siku ya Sabato na uitakase. Lakini amri ya 5 inasema kwamba waheshimu wa baba wazazi wako, baba na mama yako, ili upate heri na baraka duniani. Heri na baraka. Heri kwa maana kwamba unaongezewa miaka. Baraka kwa maana kwamba kile unachofanya unafanikiwa, kile unachofanya unafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana nyingine, mama yako pia amebeba siku zako za kuishi duniani. Yes, mama yako akiamua kukulani, anaweza kukulani kwa sababu mama yako ni Mungu wa dunia. Bwana Yesu asifiwe. Alipiga magoti akamwambia Mungu, naomba unijalie unipatie mtoto, na huyo mtoto awe wa kiume au wa kike. Lakini Mungu akamsikiliza mama yako, ukaweza kuzaliwa wewe. Lakini leo unajua umesoma kidogo, unajua what is this makorogosho sio nini, unamwambia mama, wewe huna akili wewe, kwanza mimi nimesoma, adabu kushike wewe. Mama yako ni mama yako hata kama hajaenda shule. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama yako ni mama yako hata kama hajui kusoma, hata kama anaokota makopo, hata kama hana mbele wala nyuma, lakini it's your mom. Ni mama yako tu. Hauwezi sikiliza. Kuna wengine hapa kipindi naongea, Mungu akaniambia kwamba waambie hii watoto hawa, na mimi nakwambia, unakuta wengine wanaandaa harusi, sana sana vijana vya mjini vinaandaa harusi kwa sababu hawawajali wazazi wao nyumbani. Unakuta yeye labda anafanya kazi katika ofisi moja maarufu sana nchini, na yeye unajikuta uko utozi mwingi nini, anaamua kuwasahau wazazi wake. Kipindi cha harusi anakodisha wazazi, anakodisha wazazi ndio anakuja kwenye harusi. Hivi ni toto au ni kinda? Anakodi wazazi ndio wanakwenda pale kwenye ile harusi, alafu anadanganya watu kwamba that is my family. Unajua sasa hivi yani vijana wa siku hizi wameshaharibika, wanajidai hawajui hata Kiswahili. Anasema ladies ni nani? Ni wivu. Ni wivu. Yes. Kaka Yesu ananipiganiaga sana. Haleluya.
Hawezi kushindwa. Yaani kuna wengine wanakodisha wazazi ili waweze kuhudhuria katika sherehe fulani. Alafu vitoto vya siku hizi vinajidai kwamba vimeelimika, havijui hata Kiswahili. Vinasema, oh, ladies and gentlemen, and you can see here at my left side there is the mom and then there is my father there outside there. Kumbe mama yake yuko kijijini ana magaga. Bwana Yesu asifiwe. Alafu yeye unakuta ana katoto kanakoitwa bibi harusi kamejipodoa na wigi lenyewe halijampendeza, sura mbaya kama sijui amezaliwa jana. Ana sura mbaya lakini anamuita baby, huku mama yake amemsahau kule kijijini analima. Hiyo ni laana moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe. Sema sio mimi, sio mimi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, sio mimi, sio mimi. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi nawaambia, unaweza ukafanya kazi serikalini. Yaani hapa naomba mnisikilize vizuri. Unaweza ukafanya kazi serikalini na ukastaafu. Mwanamume anaweza akastaafu miaka 60 akawa amestaafu kazi, lakini nyumbani mwanamke hawezi kustaafu. Atakulea wewe na miaka 50 yako, 60 yako, na atalea watoto wako, na atalea hata wageni ambao wanakuja. Kwa maana kwamba mwanamke, mama hawezi kustaafu kazi yake. Mama hana kustaafu. Bwana Yesu apewe sifa. Mama hawezi kustaafu kazi yake. Mwanamume anaweza akastaafu kazi, lakini mama hawezi kustaafu kazi. Hivi sijui kama mnanielewa. Yaani unaweza kukuta wote wana umri sawa, lakini utakuta kibabu kinasema, "Oya, unajua mimi sijaoga." Sasa kama kanaweza sikabebe ndoo kapeleke kenyewe, lakini katataka tu mama yako wewe ndo ampelekee maji bafuni akaoge. Kwa maana kwamba mama hawezi kustaafu kazi. Mama yangu mimi hawezi kustaafu kazi. Mama yako wewe hawezi kustaafu kazi. Ndio maana nakwambia hakuna kama mama. Mama, I love you. Mwambie mama I love you. Naichukua ya John. Sema mama I love you. Mna, mna, mna. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni ya Bwana John, sio yangu. John naye ana vitu vyake bwana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Yes. Mimi nataka tumwabudu Mungu katika roho na kweli, lakini pia tunaheshimu wazazi wetu kwa sababu wao ndio waliotupa kibali. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii mimi natamba, leo wewe unatamba, leo hii watu wote wanakufahamu kwa sababu ya mama yako. Ndio maana, yani sikiliza, huyu Mungu ana akili nyie jamani. Mungu huyu. Ndio maana akapiga hesabu akasema, nikisema niweke siku ya wababa duniani watatamba. Nikasema sasa kwa vile wao wanajidai ni waonevu, siwapi siku ya wababa duniani, bali ninaweka siku ya wamama duniani. Haleluya! Kina mama piga makofi na vigelegele. Itarararararara. Huyu Mungu ni mjanja. Akaona nikiweka siku ya wababa watatamba. Hivyo akaamua kuweka siku ya wamama duniani. Bwana Yesu asifiwe. Umeme umeisha. Mama bonke. Kanunue umeme 10,000. Umeme umeisha, kaangalie kule.
Tuko maisha.
Kaangalie pale kama.